Will open strange door.
Dhabihu inafungua milango ya ajabu.
It will bring an end. Many of us are struggling.
Itatoa katika maangamizo sisi ambao tunahangaika.
Listen to me.
Sikia,
God is not looking for your money.
Mungu hakuombi hela yako.
We are talking about a point of contact that will allow God, the Spirit of God, to work for you.
Tunataka sehemu ambayo unaweza kukutana na Bwana alafu ukamruhusu yeye akafanya kazi kwenye maisha yako.
Even in the negative altar,
Hata kwenye yale madhabahu ya kipepo
no witch, no wizard
hakuna mchawi, hakuna mchawi yoyote
can release any enchantment against you
anayeweza kutoa matamko yoyote dhidi yako
without first offering a sacrifice to the deity.
pasipo kuwepo kwanza dhabihu kwenye madhabahu yako.
They cannot do that.
Haiwezekani.
They cannot release enchantment against you without sacrifice.
Hawezi akatoa tamko kuhusu wewe kwenye madhabahu yake ya uovu pasipo sadaka, dhabihu,
Why? Why? Because sacrifice is the food of God.
kwa sababu dhabihu ndiye kama mafuta ya kutengeneza hayo maneno yapate nguvu.
Sacrifice is the food of the Spirit.
Dhabihu ni chakula cha roho.
Hallelujah.
Amen.
That's why no witch can be active except they drink blood.
Hakuna, ndio maana unaona kila mchawi anatafuta anywe damu.
No witch can operate or become active except they drink blood.
Hawezi kufanya chochote mpaka kipo kitu ambacho atakula na kunywa.
That's why they kill people.
Ndio maana wanaua watu,
It is the blood that they drink that makes them active.
ni damu anayokunywa ili waweze kupata hayo uwezo wa kutamka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Many of us, there are sickness that have refused to go.
Wengi wetu tuna magonjwa ambayo yanakataa kuondoka.
You have gone to the hospital.
Umeenda hospitali, wamekutibu, umeombewa, wamekufungua, lakini magonjwa bado yako.
They have prayed for you. They have anointed you. But the sickness is still there. You don't even need a pastor to pray for you.
Hutakiwa hata mchungaji akuombee.
Whether the pastor is in the church or not.
Kama mchungaji yupo hayupo, wewe tengeneza tu dhabihu, njoo kanisani, piga magoti kwenye madhabahu, mwambie Ee Mungu wa madhabahu, leo nimekuja.
Organize a sacrifice. Come to the church. Put it on the altar. Of heaven. Intervene on my behalf. Whether the pastor is there or not, God will answer you.
Hata mchungaji awepo asiwepo, dhabihu itanena
God will answer you.
Mungu atakujibu.
I said that day must come.
Haya magonjwa yataisha.
That's how powerful it is.
Chukua dhabihu.
Gideon's destiny was changed because he destroyed the father and built an altar for God.
Hatima ya Gideon ilibadilishwa. Hatima ya Gideon ilibadilishwa kwa sababu alichukua dhabihu kwenda kuharibu madhabahu ya baba yake na kupanda madhabahu nyingine kwa ajili ya Bwana.
God used him to bring deliverance to his family.
Mungu alitumia kuleta wokovu kwa familia yake.
Remember what we said yesterday.
Kumbuka tulichoomba jana.
God can use you to bring deliverance to your family.
Mungu anaweza kukutumia kuleta ukombozi kwenye familia yako.
God can use you to change the situation of your family.
Mungu anaweza kubadilisha hatima au mwenendo wa familia yako.
You must rise up.
Unatakiwa unyanyuke, unatakiwa unyanyuke na useme imetosha sasa, sema imetosha sasa.
You must rise up. Say enough is enough. You must take a stand for your family. We cannot continue to suffer.
Haiwezekani kaendelea hivi kwenye familia.
We cannot continue to suffer.
Kwa jina la Yesu, watoto wangu hawataendelea kuangamia.
Change. Remember that last firstborn, the firstborn by warfare. That one was saying we cannot tolerate this thing again in our family.
Jana tulijifunza mzaliwa wa kwanza kwa vita, yule anayepigana kusema familia yangu haiwezekani.
Things must change. I said, things must change.
Mzaliwa wa kwanza wa vita.
God wants to use you to bring deliverance to your family.
Mungu anataka wewe mzaliwa wa kwanza wa vita ili uweze kuokoa Mungu anatamani ili aweze kubadilisha.
God wants to use you to change your bloodline. God wants to use you.
Mungu anatamani kutumia wewe kubadilisha familia yako.
Hallelujah.
Amen.
That is the power of the altar of sacrifice.
Hiyo ndiyo nguvu ya madhabahu ya dhabihu.
Where is that? If we just read one scripture and then we start.